Umoja wa Ulaya umesema utachukua jukumu la kijeshi baada ya kuchaguliwa tena kwa Trump, hasa katika suala la vita ya Urusi na Ukraine. Mwanadiplomasia mkuu anayemaliza muda wake wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema mabadiliko yanayokuja kwenye usukani wa Marekani yanamaanisha kwamba Umoja wa Ulaya unapaswa kubadilika haraka kutoka jumuiya ya kiuchumi hadi kuwa muungano wenye jukumu la kijeshi ambalo litasaidiana na NATO. Alitoa kauli hiyo katika kikao cha bunge la Ulaya kinachohusu uhusiano kati ya Brussels na Washington kufuatia ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani. Kuchaguliwa tena kwa Trump kunapaswa kutufahamisha kwamba Ulaya inapaswa kuimarisha usalama wake na kuchukua hatima yake mikononi mwake. Mwanadiplomasia huyo ambaye anaachia nafasi yake mnamo Disemba mosi alieleza, Umoja wa Ulaya sio tena muungano wa kiuchumi au sio tu umoja wa kiuchumi. Haitoshi kusema kwamba NATO inapaswa kulinda usalama wetu wakati Umoja wa Ulaya unapaswa kushughulikia masuala ya kiuchumi tu. Tunapaswa kuhakikisha tunalinda maslahi yetu hasa ya kiusalama. Si jukumu ambalo litakuwa haliendani na NATO, lakini moja kati ya ambayo itakamilisha NATO. Kila kitu kitabadilika hivi karibuni, aliendelea kusema. Mwanadiplomasia huyo anaamini kwamba wakati ambapo ameingia Donald Trump mamlakani kama kiongozi wa Marekani, ni wazi kulingana na sera zake ambazo zinapingana na Umoja wa Ulaya, wanapaswa kuhakikisha wakati huu wanajipanga na mikakati mipya ya kuilinda usalama wa Umoja wa Ulaya. Anasema wakati usukani unapochukuliwa na Donald Trump ni wakati sahihi wa kujitafakari namna gani tutalinda maslahi yetu. Hatuwezi tukaishi bila kulinda uchumi wetu, lakini pia uchumi hauwezi kulindwa ikiwa hatuna ulinzi wa mataifa yetu, aliongeza Bwana Borrell. Josep Borrell, mkuu wa Umoja wa Ulaya, ametembelea katika siku za hivi karibuni nchini Ukraine na alikutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, na katika mazungumzo yao ni juu ya hali ya maisha ya watu wa Ukraine na kile wanachokipitia. Wakati huu Ukraine imekuwa ni magofu. Ukraine inahitaji kujengwa upya. Ukraine kwa sasa inahitaji fedha za kutosha kutoka kwa wahisani, na Umoja wa Ulaya unapaswa kuihakikishia Ukraine inaweza kuinuka tena, alisema Borrell. Hata hivyo, kwa upande wake Volodymyr Zelensky, ambaye mara nyingi amekuwa akiomba misaada kwa nchi za Magharibi, amemweleza Bwana Borrell jinsi gani Urusi inavyozidi kufanya mashambulizi hasa katika kipindi hiki cha baridi kali, ambapo Urusi inaelezwa kuharibu miundombinu ya umeme pamoja na maji, jambo ambalo linaleta kadhia kwa watu wa Ukraine na kusababisha maelfu na mamilioni ya watu kuhama nchi hiyo. Hata hivyo, Urusi inaendeleza na mashambulizi katika kila pande huko nchini Ukraine, huku Ukraine nayo ikiendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Urusi, hasa katika maeneo ya Kursk. Lakini kubwa wakati huu, kwa taarifa iliyotolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema hadi mwezi wa Desemba majeshi yake yanatakiwa kuhakikisha yamewaondoa wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk, ambapo Ukraine ilikuwepo tangu mwezi wa Agasti. Mtazamaji, nayo pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.